Imemchukua muda mrefu Brown kufuta tattoo ya jina la mpenzi wake wa zamani Jacqueline Wolper katika kifua chake. Pengine alikuwa bado hajapata mtu wa kureplace nafasi hiyo, lakini kwa sababu sasa amekwishapata msichana mwingine, ni muda mwafaka kwake kubadilisha tattoo. Brown amefuta ile tattoo, ama tuseme kwamba amebandika tattoo nyingine kuziba iliyokuwepo ya Wolper baada ya kuwa ameanzisha uhusiano na mwigizaji mwingine wa filamu Nisha, ambapo sasa hivi mapenzi ni motomoto. Ni Nisha ndiye ambaye ameonyesha tattoo hiyo, akiweka picha hii ya Brown akionyesha tattoo zake, tattoo yake mpya ambayo inaonyesha ni picha ya mwanamke. Nisha ameandika katika Instagram, hakuna kitu kinauma kama kufuta tattoo. He said, nataka kumwakilisha mwanamke anayetoka machozi kila siku kabla hajakutana na Soja, na yeye ni tofauti na wengine wote. Soja atafuta machozi hayo. I told him, acha tu, sitaki uumie. #bachelor. Anachomaanisha ni kwamba kabla ya kukutana na Brown hivi karibuni, Nisha alikuwa ameumizwa kimapenzi na aliposti video ambayo ilikuwa inamuonesha akilia kwa uchungu jinsi ambavyo mapenzi yamemtenda, na akaweka wimbo wa Diamond Sikomi ukimliwaza. Lakini kwa sababu sasa hivi amepata mpenzi mpya ambaye yeye anamuita Soja, basi anaamini kwamba amekuja kufuta hayo machozi na mapenzi ni tele sasa hivi kati ya hao wawili. Maswali ni mengi sasa hivi kwa watu kwamba inakuwaje kwamba hawa wasanii chain ya uhusiano inakuwa ni ile ile, huyu kaachana na huyu kaenda kwa yule, kwa sababu kabla ya Brown hapo katikati of course labda alikuwa na wengine, Nisha alikuwa na date na kijana mwingine ambaye sasa hivi amekuwa karibu sana na Snura, ambapo inasemekana kwamba ni mpenzi wake. Sasa hivi Nisha yupo na Brown, yule yule ambaye alikuwa na uhusiano na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo you can see the chain hiyo kati ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Kumekuwepo na hiyo chain ya wanaume kutembea na wasichana wale wale ama wasichana kutembea na wanaume wale wale waliopo katika industry. Kwa hiyo ikitokea mmoja kati ya hawa akawa na ugonjwa kwa mfano, basi you can imagine kitu gani ambacho kinaweza kutokea. So tunasubiri kuweza kujua kama this is it, kwamba Nisha atadumu na Brown ama ndio tena baada ya muda mfupi tutaanza kuona I hate love, posti za kuumizwa na mambo kama hayo. Tunachosema tunawatakia kila laheri katika huba jipya. Subscribe sasa kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata mambo mengi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.